Spotlight.
Na niko na mkali wenu leo. Actually tumekuja kwenye uzinduzi hapa Serena, lakini tutapiga stories nyingi sana kufahamu maisha yake na mengine mengi ambayo yanaendelea. Mkali vipi mzee?
Kama kaa baba.
Kama kaa uko poa?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Comedian handsome kuliko comedian wengine wote.
Mimi hapa mmoja tu.
Nini kinakupa nguvu ya kusema hivyo kwamba wewe ni comedian ambao umewazidi wenzako?
Sio mimi, ni madada, ni mademu. Kwa hiyo madada wengi wameambia, "Unajua mkali wewe mchekeshaji, lakini ukiwa serious wewe ni handsome." Nasema, "Ah, kumbe ni comedian handsome." Kwa hiyo madada wengi wanisifia hasa mishangazi mama. Kwa hiyo nasema, "Okay, let me be a number one handsome comedian from Tanzania and East Africa Television." Yeah.
Maoni amefika 100.
Zaidi, mwanangu mimi kitu ambacho hajui mimi napendwa sana na madada ambao wamenizidi age ndio wananiita handsome. Alafu madada wa kuzidi age ndio wanajua huyu handsome, huyu sio handsome. So kwa hilo mimi alhamdulillah nashukuru Mungu, I am very handsome and I am very special.
Shangazi sasa unawazungumzia.
Mishangazi kipata limama likomoa dayo.
Mwaka wa kuforce.
Mambo ya kuforce.
Okay, sawa. Comedian wenzako hawajisikii vibaya kwamba wewe umejipa hiyo title.
Sijajipa, hawezi kujisikia baya kwa sababu mimi ni kweli handsome. Sasa mchekeshaji gani anaweza kusema handsome? Mchekeshaji wangu sura zao ndo zinachekesha, mtu kama Steve Mweusi yule, mtu kama Masa, yani sura zao unaona kabisa, lakini mimi handsome. Alafu yeah.
Sema umeenda mbali, naona umepaka kucha rangi mkali.
Asina katika mambo handsome kama sunna tu, kama
Onyeshe. Mkali kapaka rangi bana za kucha.
kavu. Yeah.
Mama watoto analipokeaje hilo?
Ila kupaka rangi, hii rangi nimejipaka mwenyewe tu kawaida. Sasa hii rangi, yani kwani rangi haibadilishi jinsia. Haimaanishi kama mimi kupaka hapa rangi ndio nimekuwa mwanamke. Hapana, rangi haibadilishi chochote, rangi haibadilishi jinsia.
Wale wanaotafsiri kwamba wewe kufanya hivyo haina tofauti na wale ambao wanavaa magauni kwenye kuigiza, unaiweka weka vipi?
Sawa, hapa mimi siigizi, mimi nimepaka rangi kawaida tu. Kuigiza, kupaka magauni sio mbaya, inaangalika je, idea yako inataka ufanye hivyo. Idea kama mwambia umefumaniwa labda hivi umefumaniwa, tukuveshe kama mwanamke, unavaa kama mwanamke, that is correct. Yeah, hivyo. Nje ya hapo ukivaa vaa tu kama unavaa dulvani ule mtoto anavaa vaa tu vijana unaona huyu vipi? Hataki uvae vae tu, inabidi uvae kwa sababu ya msingi. Yeah.
Pia unatajwa kama comedian ambaye anamiliki gari zuri kutokana na kile ambacho anakifanya.
BMW X5 ni gari zuri sana. Ndio gari ambayo nalimiliki. Nilikuwa namiliki magari mbili, BMW X5 tatu kwanza nilikuwa namiliki BMW, nilianza na Brevis, nikaja nikachukua Alphard, nikachukua na BMW X5. Lakini sasa hivi Brevis nimeuza, Alphard nimeuza, nabaki na BMW X5 na natamani nahisi pia nauza. Kwa sababu mwaka huu nataka nitembee tu bila gari.
Tembee tu la miguu.
Ila wakati mwingine kama nauza kustore maskini, mimi nataka hata yadi ya magari pale, nauliza ile range shilingi ngapi? Alafu mfukoni na buku. Kwa hiyo kama naweza kufanya hivyo, naweza pia kustua umaskini kwa kuuza kila kitu, afu nakuwa maisha yanaenda, yani boda boda au daladala. Mimi napenda kuishi, ku experience maisha ambayo hata kama kesho na kesho kutwa Mungu sasa mani nimeferi, basi siniume. Unajua kuna watu wengine maisha yalivyo, hasa sisi wasanii tunaigiza maisha too much kwenye high class, high level bila kujua kwamba one day inawezekana tukashuka chini. Sasa mimi napendaga sana, naweza nikaa niko katika high level, alafu hapo katika niko high level najishtupu mwenyewe na katika low level, alafu naangalia naishi vipi, naweza fresh, maisha mengine yanaenda, kwa sababu kuna watu naona walofaulu sana kimaisha afu ghafla wakaferi, kwa sababu tuna macho mawili anaona sana mbali, lakini hatuwezi kuona kesho. Kesho ni fumbo. Sasa hiyo mimi naiogopa sana, naihofia sana kesho yangu. Ndio maana natafuta sana mafanikio kwa njia yoyote mpaka napigana ngumi. Lakini pia katika natafuta mafanikio naiheshimu na naiogopa sana kesho.
Bado wewe na Mlela mnaheshimiana.
Ananiheshimu na ananiogopa sasa hivi. Mlela akiniona nikamwambia dogo nina shida 2000 nakutumia blaza 10,000, naambia usiogope. Mlela ananiogopa anatetemeka.
Ni mwanzo wa mkali wenu kuendelea kufanya mapambano na watu wa kwenye tasnia au utaenda mpaka kwa wapiganaji?
Mimi plan yangu nipigane na wapiganaji wakubwa. Yaani mimi plan natamani siku nipo katika jiji la Liverpool pale London, mkali yenu picha yangu kubwa mnashangana. Hi. Wewe ngoja tu slow slow bro.
Uliona Dullah Mbabe lakini
Alizalilika. Akupiga yule alizalilika. Niliona alizalilika, lakini sasa alinipiga sinda blaza mkali, mimi naona kabisa umri wangu kama umekataa, mwili kama umegoma, naomba niwakilishe. Kwanza kana nakuja katika kumlisi nafasi ya Dullah Mbabe. Anything can happen. Yeah.
pambano la Harmonize na Mwakinyo likitokea unakaa upande gani?
Lakini anajua ngumi. Sasa Mwakinyo anaweza kupigana na Harmonize. Mwakinyo ni professional boxer bro. Umpiganisha na Harmonize. Sasa utakuwa serious. Wewe mwenyewe tu unauliza swali hili, you are not serious. Yaani Harmonize na Mwakinyo, wewe uamini moyoni mwako kwamba Harmonize anaweza kumpiga Mwakinyo? Wakati Mwakinyo ni professional boxer. Wakishindana kuimba, Harmonize, Mwakinyo hawezi kumshinda Harmonize kwenye kuimba.
Lakini ukishindana kupigana always Mwakinyo atashinda. Yeah.
Wewe unakaa upande wa Mwakinyo wewe.
Mapema kama uniambia tupishane na Aziz Ki kupiga danadana. Jamani, nimshinda Aziz Ki kupiga danadana. Are you serious? Yeah.
Kwa upande wako ningependa kufahamu pia unaichukuliaje promotion ambayo anaifanya Joel Master kuelekea kwenye show yake?
Yeah, ni mzuri. Promotion yote ni nzuri. Ukipata nafasi ya kufanya kitu, fanya. Promotion inafanya Joel Master ni nzuri, ni promotion ambayo kila mtu anaiona, anapambania kitu chake. Ndio hivyo, yani ukipata nafasi ya kupambania kitu chako, pambana mpaka speed ya mwisho. Hivyo yani. Yeah, so ni mzuri.
Nasikia unaoa soon.
So ni mimi naoa kakaangu. Mi Muislamu shehe, hakuna kitu ambacho sipendi na siwezi kama kudhini, kwa sababu miongoni mwa dhambi kubwa tatu kuu kudhini ipo. Kushiriki, yani kufanya shiriki, kudhini na kuua mtu asiye na hatia. Kuua sio dhambi kwa mtu mwenye hatia, lakini kuua kiumbe ambacho hakina hatia ni dhambi. Kwa hiyo dhambi kubwa kwa sisi Waislamu tunasema kufanya shiriki, yani kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kufanya zinaa, ndio maana tunasema la takrabu dhina, yani sio tusikaribie, tusifanye. Lakini pia kutoa uhai roho ambayo haistahiki. Hizo ndio dhambi kubwa tatu. Kwa hiyo miongoni mwa dhambi zote hizo hakuna anashai kuifanya. Mimi nikipata mwanamke naoa. Yaani nikipata mimi mwanamke, mfano nimepata nimemtongoza demu leo, nimemuelewa, kesho naoa. Yaani mimi nishaoa zaidi ya mara 6 mara 7 kwa sababu gani? Na nakataa hii dhambi ya kuzini. So
Kwa ndoa yako ya ngapi?
hii ambayo nakoa
Ishatokea 6 na 7.
inaweza kafika 8, ila kubwa ndio inaweza kaa pili kwa ukubwa wa sherehe nini inaweza kaa pili, lakini za silisili hizi 7 zinafika. Yaani nafanya silisili mimi na Mungu wangu, Bwana Mungu naoa.
Kimya kimya.
Tap mashehe hivi na hivi. Kwa hiyo mtu aliona demu wake kumbe mke.
Na
Ndio maana mimi siendelee mafanikio yangu. Nikiacha tu na mtu anachukua vitu mimi nabaki empty.
unakufa maskini.
Ndio maisha yangu.
Spotlight.